Nataka tuangalie ujumbe unaosema jioni hii kwamba kama unaandika andika, nguvu ya maombi ipo katika kukiri ushindi. Nguvu ya maombi ipo katika kukiri ushindi, kukiri ushindi kwa imani. Haleluya! Wala si kwa matendo, bali kwa imani. Tunapoenda mbele za Mungu kuomba, ushindi wetu kwenye maombi inategemeana na kukiri ushindi wa kazi ya Yesu pale msalabani alipokufa Yesu. Amen. Yesu alipokufa pale Kalvari msalabani, alishinda kifo na mauti, nguvu za giza. Ndio maana ukisoma katika Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 23 kwenda kule chini, anasema yeye amewekwa juu ya vitu vyote, vitu vyote, mamlaka na enzi, usultani na kila aina, vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Ukisoma katika Malaki ile sura ya 4, anasema nanyi mtazikanyaga, mtakanyaga nguvu zote za ule mwovu na zitakuwa kama majivu chini ya miguu yenu, zitakuwa kama majivu chini ya miguu yenu. Maana yake tumeruhusiwa kukanyaga nguvu zote na hila za yule mwovu shetani, naye anasema zitakuwa kama majivu chini ya miguu yetu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari kuanzia ule wa 13 nitausoma, na hapa tutaona maagizo ambayo Yesu alikuwa anampatia Petro. Anamwambia Petro kwa maana nyingine kwamba kama picha ya kanisa zima la Kristo Yesu. Amen. Kuna maneno ambayo Yesu alimwambia Petro kwenye Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13, tutaangalia mpaka ule mstari wa 19. Haleluya. Haleluya. Tutaangalia mpaka ule mstari wa 19. Amen. Hapa kwenye mstari wa 13 Biblia inasema hivi: basi Yesu akaenda upande wa Kaisaria ya Filipi. Hapa tunaona Yesu akaenda mpaka upande wa Kaisaria ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu wananena mwana wa Adamu ni nani? Mstari wa 14 unasema, wakasema wengine hunena Yohana Mbatizaji, na wengine hunena ya kwamba ni Eliya, wengine husema ni Yeremia au mojawapo wa manabii. Yesu alipofika pande za Kaisaria ya Filipi, watu wakaanza kumuuliza. Yesu akawauliza wanafunzi wake akasema, je, watu wananisemaje kwamba mwana wa Adamu ni nani? Wanafunzi wake wakasema, wengine huwa wananena wakisema kwamba ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema kwamba ni Eliya, wengine wakisema ni Eliya, na wengine walisema ni Yeremia nabii, na wengine wakasema ni mojawapo wa manabii ambao walikuwa wanatawala kipindi hicho. Yesu watu wakamtafakari kwa majina mbalimbali, wakamwangalia kwa mtazamo mbalimbali. Yesu alipoendelea mbele akawauliza na wenyewe akasema, wakasema ni manabii. Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Ule mstari wa 15 Yesu akawauliza pia, na nyie wanafunzi wangu mnanena mimi ni nani? Ndipo mstari wa 16 Biblia inasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari ule wa 16 Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe mwana wa Mungu, yani Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari ule wa 17 Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu akajibu kwa maneno rahisi akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia wewe, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia hayo. Sikiliza mstari wa 18. Kwa nini Yesu anasema kwamba Yesu ana heri Simon Bar-Yona kwa sababu amefunuliwa hayo, si kwa ajili ya mapenzi ya mwili wala na damu, bali ni kwa sababu amefunuliwa na Baba yake wa mbinguni? Hapa tunaona nini maana ya ukiri? Hapa ndipo tunaona Yesu anadhihirisha nguvu ya ukiri wa Petro aliyekiri kwamba anasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hapo ndipo Yesu akadhihirisha ule ukiri wa Petro kumwambia una heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa umefunuliwa na Baba wa mbinguni, si kwa mapenzi ya mwili na damu, hapana, bali ni Baba amekufunulia. Kama ni Baba amekufunulia, basi hapa kuna jambo la kiroho linaloendelea. Na hapo ndipo tunaona Yesu anaenda kufunua mstari ule wa 18, anaenda kumwambia Petro maneno haya, nami ninakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 18, baada ya Petro kudhihirisha ukiri ya kuwa huyo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ule ukiri unamaanisha kwamba Petro ametambua uweza wa Mungu, kwamba ndiye Kristo, ani uweza wa Mungu uko ndani ya Kristo. Ni lazima kukiri ya kuwa Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai. Ilikuwa ina maana sana, ilikuwa ina maana sana. Yesu akamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ikiwa ina maana Petros kwa jina la Kiyunani maana yake jiwe dogo. Akamuita Petros, maana yake ni jiwe dogo kwa Kiyunani. Sikiliza kwa makini. Na aliposema nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, inamaanisha Petra. Petra maana yake kwa Kiyunani ni mwamba mkubwa, mwamba au jabali kubwa, kwamba anasema Petro atalijenga kanisa, Petro atajengwa juu ya mwamba ambao ni Kristo Yesu, ambaye anajifananisha na jabali au mwamba mkubwa au jabali kubwa ambalo linaweza kusimama likawa imara. Ndipo Yesu anajifananisha na jabali au mwamba, lakini Petro akiyamaanisha yeye ni jiwe kidogo. Petros kwa Kiyunani inaitwa Petros, kwamba ni jiwe kidogo. Ndiyo maana alimuita akamwambia Petro. Hapa Yesu ni kama vile anacheza mchezo kidogo wa kuigiza, anamuita Petro, maana yake jiwe dogo, lakini anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Maana yake nini? Kwamba Petra kwa Kiyunani, neno Petra sio Petro, Petra maana yake mwamba mkubwa au jabali kubwa. Haleluya! Maneno haya yanatokana na ukiri wa Petro. Baada ya Petro alipokiri ya kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, yani Kristo ndiye mwana wa Mungu aliye hai, Yesu akadhihirisha akasema, aheri yako wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa au kufunuliwa kwa mapenzi ya mwili na damu, bali ni Baba yangu wa mbinguni amekufunulia haya. Ndipo anatangaza mstari wa 18 kwamba wewe ni Petro, kwamba wewe ni jiwe.
Kama Petro ni jiwe, basi inamaanisha kwamba ni jiwe linalojenga hata leo pamoja na wewe. Petro ni jiwe dogo linalojenga juu ya ule mwamba wa Kristo, kwamba wewe ndiye kanisa ambaye unasimama tena hapo ulimwenguni. Tunajenga juu ya Kristo. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Kristo, haitalishinda kanisa langu. Yesu anamaanisha yeye ni mwamba, lakini Petro ni jiwe ambalo ni jiwe pamoja mimi na wewe tunaendelea kujenga kwa pamoja, tukiendelea kujenga juu ya msingi ambaye ni Kristo, tukiendelea kujenga juu ya mwamba ambao ni Kristo, tukiendelea juu kujenga jabali kubwa zito ambalo ni Kristo. Tutakapojenga maneno yetu juu ya Kristo, tutakapojenga maneno yetu na maombi yetu juu ya Kristo, tutakaloomba kwa Baba itafanikiwa, kama ile Yohana 15 mstari ule wa 7 unasema namna hii: maneno yangu yakiwa ndani yenu nami nikiwa ndani yenu, mtaomba neno lolote, nami Baba atawatendea. Baba atawatendea. Sikiliza, Petro anafananishwa kuwa ni mwamba, lakini ni mwamba mdogo. Mimi na wewe hatuna mamlaka, hatuna uwezo, lakini tuna uwezo tukijenga kazi zetu juu ya mwamba ambaye ni Kristo, ama Kristo ambaye yuko kama jabali. Yeye ni mwamba usiotikisika. Mapepo yanatikisika, majini yanatikisika kwake, uchawi unatikisika kwake, magonjwa yanatikisika kwake. Ndiye maana Petro anasema, Yesu anamwambia wewe ndiye Petro, najua mwamba huu utaendelea kujenga, utaendelea kujenga, utaendelea kujenga, utaendelea kujenga na kujenga. Amen. Mstari wa 19 akasema, mimi nakupa wewe funguo, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Sikiliza hayo maneno. Mstari wa 19, Yesu akampa Petro mamlaka kwa sababu amekwisha tambua kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo ni neno ambalo Yesu alikuwa analitazamia kwa wanafunzi wake. Ndio maana aliwauliza, na nyie je, mnasemaje? Kama wale wanasema ni Eliya, wanasema ni Yohana Mbatizaji, wanasema ni mojawapo wa manabii, je, na nyie wanafunzi wangu mnaniitaje? Wakasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya maneno hayo, Yesu alitambua tayari watu hawa wamepokea mamlaka, wameijua mamlaka ambayo inatenda kazi ndani yao. Wakasema hakika. Yesu akasema, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Wewe ndiye kama Petro wa leo, unasimama pamoja na Petro wa kale, unasimama kujenga msingi, unasimama kusema kwa habari ya kanisa, unasimama kusema kwa habari ya taifa, unasimama kusema kwa habari ya familia zetu, unasimama kusema kwa habari ya ndoa zetu, unasimama kusema kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya taifa letu. Ni wewe ambaye jiwe dogo ambalo unaendelea kujenga juu ya ile jiwe kubwa. Amen. Biblia inasema katika Petro, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Ukisoma katika hiyo hiyo Petro, Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni la msingi wa nyumba. Yeye ni jiwe kuu la msingi. Haleluya! Yesu ndiye jiwe kuu la msingi. Utakapojenga maombi yako juu ya Yesu Kristo, utakapojenga mambo yako, utakapojenga biashara yako, utakapojenga elimu yako, utakapojenga kazi zako, utapata kuona ushindi, kwa sababu umemkiri Yesu kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya kutoka pale, amepewa mamlaka. Petro anaambiwa ninakupa mamlaka, mstari wa 19 Mathayo hiyo sura ya 16 mstari wa 19. Yesu anasema mstari wa 19, wewe ndiye Petro, Nami nimekupa funguo za mamlaka wa ufalme wa mbinguni. Utakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mpaka mbinguni, na utakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, jioni ya leo, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Ukitambua mamlaka iko ndani yako, kama unatambua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai hata leo, na wewe huwezi lolote bila yeye. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, mtumainie Baba wa mbinguni, mtumainie Kristo, yeye aliye mwamba mkuu, aliyekufa akafufuka, yupo mkono wa kuume wa Baba. Yeye ni mwamba, tena ni mwamba hodari, ni mwamba wenye ushindi. Yeye ni mwamba wenye ushindi. Kama unataka kufanikiwa kwa kila jambo unaloliendea, usifanye haraka wala kukata tamaa. Jenga mambo yako juu ya msingi ambaye ni Kristo, ukiwa katika utakatifu na kumcha Mungu. Mtafute kama anavyosema Yesu katika kitabu cha Mithali. Yesu anasema katika Mithali, na wapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona, kwa sababu wananitafuta. Sikiliza nikwambie, Yesu amekupa mamlaka, mamlaka ya kufunga mapepo, kufunga magonjwa, kufunga vita, kufunga balaa. Kama utatambua hiyo mamlaka iko ndani yako, jioni ya leo tumia mamlaka. Utakalolifunga hapa duniani limefungwa na mbinguni. Wakati tulikuwa tunafanya kazi za giza, tulikuwa tunaenda tunafunga mafundo 7 kisha tunazika makaburini. Hiyo ilikuwa mpaka tuende na matendo fulani fulani, lakini nataka nikwambie, tunakiri kwa imani kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na tutakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa mbinguni, tutakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu ni mamlaka. Kama unaomba neno lolote, omba kwa jina la Yesu. Ombea chakula kwa jina la Yesu, ombea kazi yako kwa jina la Yesu, ombea safari yako kwa jina la Yesu, ombea watu wako kwa jina la Yesu, ombea maisha ya wenzako, ombea taifa kwa jina la Yesu Kristo, ombea urejesho na amani kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu, maana ndivyo mamlaka iliyopita vyote ipo ndani ya jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, ipo nguvu unapotumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 12, imeandikwa hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu peke yake. Ndilo jina litupasalo kuokolewa, ni jina la maajabu. Hilo kabla Yesu hajazaliwa wazazi wake waliambiwa mtamuita Yesu. Hilo ni jina la maajabu. Yeye kabla hajatamkwa, jina lilitamkwa na manabii tangu enzi na enzi. Manabii walitabiri, Isaya alitabiri kwamba atazaliwa mtoto mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake, naye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Jina lake ataitwa Emanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Mungu naye anatamani kukaa na wewe, Mungu anatamani kutembea na wewe. Zamani alikaa na Adamu bustani ya Edeni, alikaa na Adamu bustani ya Edeni, akaja akakaa na wana wa Israeli jangwani, lakini leo anakaa ndani yako. Anasema katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16, anasema jina kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anakaa ndani yake, yani Kristo anakaa ndani yako. Sikiliza nikwambie, maneno haya ni kweli na ndio ni uzima. Ukiamini mchana wa leo utabadilisha mambo makubwa, utabadilisha mauti kuwa uzima, utabadilisha mauti kuwa mzima, na utabadilisha misiba kuwa uzima kwenye maisha yako na kwenye taifa lako na kwenye jamii yako. Sikiliza, ipo nguvu ndani ya jina la Yesu, ipo nguvu sio ya kawaida. Majini wanatetemeka, magonjwa yanatetemeka. Ni nini ambacho kitasimama na moto ulao? Yesu ni moto ulao. Amejiita katika Waebrania 12 mstari wa 29, yeye anaitwa ni moto ulao. Katika kitabu cha Kutoka utakuta anajiita moto ulao. Alianza kujiita moto ulao Yesu tangu kitabu cha Agano la Kale mpaka alipokuja kujifunua Agano Jipya. Katika Waebrania anasema ni mimi ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Ni nani anaweza kukaa na moto ulao? Yesu ni moto ulao. Mapepo hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, kansa haziwezi kukaa, kila aina ya dhoruba haziwezi kukaa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, ni nini kimekuwa kigumu kwenye maisha yako? Inawezekana wewe kutabiria maneno mabaya, Wametabiri vibaya kwenye maisha yako, wametabiri laana kwenye maisha yako. Shetani amekandamiza maisha yako, ameshika amani ya maisha yako, amekamata familia yako, amekamata elimu ya watoto wako, amekamata taifa lako, hata amani haipo tena, vita zimeendelea. Lakini nataka nikwambie hapo ulipo, Yesu anaweza. Ni moto ulao, alinyamazisha bahari, bahari ikatulia, dhoruba zikatulia, alipasua bahari ya Shamu, wakavuka kama nchi kavu, wakaenda nchi ya ng'ambo, kwenda kwenye baraka zao. Je, ni wapi unataka kwenda jioni ya leo? Baraka zako zipo hapo ulipo. Utakapomwita Yesu, Yesu utashuka na kukumilikisha katika jina la Yesu. Petro baada ya kujua mamlaka kwamba ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwamba ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Petro alipewa mamlaka hiyo. Kama ukitambua Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, hata leo inawezekana kwako, utaomba na majibu utayapata. Sikiliza nikwambie, majibu yako hapo kwenye kinywa chako, majibu yako ndani ya moyo wako, majibu yako kwenye moyo wako. Una majibu ya kwamba ndio, una majibu ya kwamba hapana, una majibu ya kwamba ndio, una majibu ya kwamba hapana. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine umeomba, wakati mwingine tumekuombea, lakini moyo wako hujaufungua sawasawa na kuamini kwamba Yesu ana majibu kwa ajili yako. Na kama unaona umechelewa, nitataka nikwambie pole, bado hujachelewa. Yesu anaweza, Yesu anaweza hata leo, bado anatenda hata jioni ya leo. Mapepo hawezi kuzuia baraka zako ikiwa umetambua Yesu ni mfalme, alikuja kufanya ukombozi kwenye maisha yako. Yesu ndiye aliyekuja ili kwenda uzima kisha tuwe nao tele. Anasema katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 10:10 hadi mstari wa 11, anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Mwizi huja ili aibe na kuchinja, bali mimi nilikuja muwe na uzima tele. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja tuwe na uzima, alikuja tuwe na baraka, alikuja tuwe na amani, alikuja mataifa yawe na amani, alikuja Yesu kurejesha hali, alikuja Yesu kuondoa mauti, kuondoa suluhisho la mauti, mauti kwenda jehanamu milele, na kuleta baraka za maisha yetu na kurejesha uzima. Magonjwa anaweza kuponya, kubariki anaweza Yesu. Ni Yesu peke yake anaweza kubariki jioni hii, hawezi mtu mwingine. Yesu anaweza kubariki, Yesu anaweza kuinua, Yesu anaweza kurejesha utakapomwita kwa moyo wa kupenda. Namna amekupa mamlaka, anasema Yesu, nimekupa mamlaka. Petro aliye jiwe dogo na wala kuweza kutajwa mahali popote Petro kwenye Biblia kwamba yeye anaweza akawa ni mwamba mkubwa, kwamba yeye ni mtu mkubwa katika Biblia, lakini aliitwa mtume, mwanafunzi wa Yesu, lakini yeye ndiye ambaye jiwe ambaye tunajenga pamoja na Petro, tunajenga juu ya mwamba ambaye ni Kristo. Paulo alisema kila mtu atajenga juu ya mwamba huo. Ikiwa mtu alijenga majani, ikiwa mtu alijenga dhahabu, kama mtu alijenga vitu vya miti, alijenga kazi yake ni majani, kazi yake itapimwa kwa moto. Kama ni moto itateketeza. Kama aliweka dhahabu, kama kazi yake ni dhahabu, itapita kwenye moto, itatokea imeng'ara kwa ng'ambo. Tabia ya dhahabu inapopita kwenye moto inatokea ng'ambo imeng'ara. Inawezekana kuna majaribu kwako, inawezekana kuna mapigo kwako, lakini inawezekana uko kwenye moto unaenda kusafishwa ili utoke ng'ambo umeng'ara. Sikiliza nikwambie, usichoke kuomba. Kuomba maombi ni mtaji, maombi ni mtaji. Kiri katika maombi, kiri ushindi kwa imani, kiri katika maombi, kiri katika maombi, kama mitume walivyokiri. Paulo alikiri katika maombi siku zote ya kwamba inawezekana. Sikiliza nikwambie, lazima badilishe badiliko la kweli, uondoke kwenye habari za ujinga, uondoke kwenye hali ya kizembe, uwamaanishe ya kwamba nahitaji kweli, nahitaji kweli ya Kristo ingie kwenye maisha yangu, itende kwenye maisha yangu, itende kwenye moyo wangu. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja tuwe na uzima, alikuja kututenga na mauti, mauti ya kwenda jehanamu, mauti ya kwenda jehanamu, ile mauti ambayo shetani alituingiza kwayo. Yawezekana jioni hii bado unapita kwenye machangamoto, bado unapita kwenye vipindi, ni kwa sababu umekataa badiliko kutoka ndani, ni Kwa sababu umekataa kuonyesha badiliko la kweli, ni kwa sababu umekataa kuonyesha udhihirisho wa kweli. Yawezekana utapita wakati mgumu na wakati wa mateso, lakini Yesu amekwisha gonga mlango wa maisha yako. Aligonga siku ulikuwa hospitalini, Yesu aligonga. Wakati mwingine alikuja rafiki yako akakwambia bado, na Yesu aligonga. Yesu aligonga kwa rafiki yako ukasema bado hujasikia, lakini nataka nikwambie Yesu alikwisha gonga. Yesu aligonga kwenye mlango wako, aligonga kwa habari ya kutafuta. Mlango wa Yesu ni wa upendo, mlango wa Yesu ni wa lavu, mlango wa Yesu ni wa upendo. Yeye anasema, inasimama mlangoni, inabisha mlango, mtu atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia niketi kwake. Yesu anataka ufungue moyo wako, fungua moyo wako, ondoka kwenye hali ya uzari au na balaa zako, mwambie Yesu aingie ndani yako, karibisha Yesu kwenye maisha yako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, Yesu aingie na umpe maisha yako. Uendelee kumwambia nahitaji unishindie na zaidi ya kushinda. Simama juu kwa miguu yako miwili, simama juu kwa miguu yako miwili. Kuna wengine Yesu aligonga mkiwa mahututi hospitalini, mlipokuwa nusu kufa, lakini hamkutaka kusikia na mkaendelea kurudi kwenye hali ya kujichafua kama nguruwe aliyoogeshwa. Nguruwe, Biblia inasema nguruwe aliyoogeshwa, kisha akarudi tena kwenye matope kujigaragaza, ni kama vile mbwa aliyoogeshwa, kisha akarudi tena kugaragara kwenye tope. Ukirudi kugaragara kwenye tope, Biblia inasema pepo mmoja amtokapo mtu hupitia mahali hapana maji na kukaa pale mahali pazuri, ili akisubiria nyumba ile kwamba itakuwa imefagiliwa na kupambwa, ataenda atachukua mapepo wenzake saba, naye atakuwa wanane. Biblia inasema hali ya ule mtu wa kwanza itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza, itakuwa ni mbaya kabisa. Sikiliza nikwambie jioni hii, Roho Bwana yuko hapo ulipo na sauti hii unaisikia. Wakati ule Bwana aligonga mlango ukiwa kwenye vitanda vya mauti, ulikuwa huwezi kusikia sauti kabisa, na wakati ule ulikuwa unamhitaji Yesu wakati wote. Wangesema Yesu yuko hapa, ungesema Yesu nakuhitaji, lakini leo ninakwambia majira haya Yesu anakuita, badilika, toka kwenye uchawi wako, toka kwenye uzinzi wako, toka kwenye ulevi wako, toka kwenye tabia zako. Yesu amesimama mlangoni, anagonga mlango wa moyo wako, anakuhitaji usiende jehanamu, anataka kukwenda jehanamu ya moto. Yesu anakuita jioni ya leo. Ukisikia sauti hii, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Sema, tengeneza njia yako, tengeneza palipo paruza, tengeneza milima ya tambarare. Ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengeneza njia zako, tengeneza matendo yako. Kuna watu mko hapa sahihi, majeneza na makaburi ni karibia sehemu yako kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni rahisi, sauti ya Mungu ni mororo, sauti ya Mungu ni mororo, sauti ya Mungu ni mororo. Yesu anasema mimi nilikuja muwe na uzima, kisha muwe nao tele tele. Mara nyingi umeambiwa, mara nyingi umeshauriwa, lakini leo nataka nikwambie, iko sauti moja tu mbele ya macho yako, iko sauti moja tu mbele ya uso wako. Heri ukatubia uovu wako, ukatubia dhambi yako iliyoenda mbele zako wakati wote, iliyoenda mbele yako wakati wote, ili muone Mungu, umuone Mesia, umuone Yesu aliyekufa msalabani. Yeye ni wa upendo, yeye ni wa huruma na rehema nyingi mikononi mwake. Wakati ule Yesu aligonga kwa sauti ya shangazi yako, wakati ule aligonga ukisikia mhubiri akihubiri na ukasema haiwezekani, mimi ni mtu na dini yangu. Sikiliza nikwambie, wakati ule aligonga ukiwa kitandani, ulikuwa sahihi, tumekusahau, ni marehemu kaburini, lakini Yesu aligonga na ulipopata neema akakupa uzima tena, akasikilizia nafasi nyingine. Ninakupa tena nafasi nyingine jioni ya leo. Yesu amekupa nafasi nyingine, anagonga kwenye mlango wa moyo wako, anasema mtu akisikia sauti hii, akifungua mlango wake, nami nitaingia kukaa kwake, nitakula pamoja naye, nitatembea pamoja naye. Wakati Mwingine ni dharau zenu, wakati mwingine ni dharau uzima na kiburi cha uzima. Ukiwa na uzima leo, unakula ugali, unapata pesa, unadharau na kiburi, utamwona Mungu kama hayuko. Lakini nakwambia saa yaja ambayo utatafuta kaburi na ardhi pasuke, ujifiche chini ya mamba, utatamani milima ikuangukie. Yesu akasema yeye, utatamani ushuke kutoka milimani, ukimbilie bondeni, ukimbilie milimani, itakuwa ni heri kwa mama nyeleshao. Wale watakaokuwa mashambani watabaki mashambani, wale watakuwa wakisaga watabaki wakiwa wakisaga. Wawili watatwaliwa, mmoja atabaki, wawili watabaki, wawili watatwaliwa, wawili watabaki tena. Sikiliza nikwambie ni habari njema za ufalme. Nimekuja nikukumbushe ya kuwa Yesu anakupenda, ya kuwa Yesu anakupenda, ya kuwa Yesu anakupenda. Badilisha maisha yako, badilisha taratibu zako, maana Yesu amekupa nafasi nyingine ya kuchagua tena. Zipo njia mbili mbele yako Mungu ameweka, uchague uzima ama uchague mauti. Pale msalabani, Yesu alipokuwa pale msalabani, alipokuwa anasulubiwa, palikuwa na wahalifu wawili, palikuwa na wahalifu wawili. Wale wahalifu wote walikuwa na mizigo mabegani mwao na mioyo yao michafu ya dhambi, lakini Yesu hakuwa na dhambi yoyote ya kulipia mwenyewe, bali alikuwa na dhambi ya kulipia fidia ya dhambi za wale watu. Mhalifu mmoja pale mlimani alisema, Yesu, wewe ni mwana wa Adamu, naomba leo ukiwa paradiso niingie pamoja nawe. Yule mmoja alikuwa ni mwenye dharau, akasema, ikiwa ndiye mwana wa Adamu, naomba ujiokoe mwenyewe. Akaanza ziaka, akaanza dharau, wako watu wenye dharau, lakini yule mmoja alitambua, akasema, mwana wa Adamu, leo ninaomba niingie pamoja na wewe paradiso. Yesu akamwambia, leo hii tutakuwa wote paradiso, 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 tutakuwa wote paradiso. Biblia inaniambia akawepo baba mmoja mwenye watoto wawili. Kisoma Luka, kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11, wale watoto walikuwa na baba yao wawili. Baba alikuwa na watoto wawili. Mmoja akamwambia baba yake, yule mdogo akaenda kwa baba yake akamwambia, baba, ninaomba nipatie sehemu ya urithi wangu, nami niende nikatumie, niende nikaanze maisha yangu. Bwana baba yake akamgawia urithi wa sehemu yake. Yule mtoto akaondoka. Biblia inasema akasafiri akaenda nchi ya mbali, akafika kule akatapanya na makahaba na walevi, akichangia fedha zake, akiatamani kula na kujishibisha na makahaba, kula vitu vyake na makahaba na walevi, akala mali zake na wale matapeli wakamwibia, wakatapanya na kutapanya kwa sababu ya dharau na kiburi chake. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, baada ya muda mfupi akaishiwa, akawa sehemu moja ya bosi mmoja, akaenda kutafuta kazi ya kulisha nguruwe. Alipofika pale kazi ya kulisha nguruwe, wakati ukafika, akatamani kujilisha maganda ya nguruwe, maana chakula kilikuwa kipatikani. Siku moja akakumbuka kwa baba yake, akakumbuka alivyokuwa anaishi kwa baba yake. Biblia inasema akazimia moyoni siku moja, akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu. Siku zile akarudi, baba yake akamwona kutoka mbali, akasema namuona mtoto wangu anarudi. Alipomwona anakuja, akawaambia watoto wa wafanyakazi wake, akasema andaeni chakula, andaeni kanzu nzuri na pete nzuri, ninamuona mtoto wangu anakuja. Baba yake akamlaki, akamkumbatia yule mtoto wake, akamkumbatia, akambusu, akamfurahia. Akaenda akawaambia, andaeni chakula, chinjeni ndama mzuri, na maana nimempata mtoto wangu. Yeye alikuwa amepotea na alikuwa amekufa, sasa nimempata yu hai. Sikiliza nikwambie, Yesu anakuita hata wewe, anakuita mwana mpotevu. Inawezekana umeangamia, umepotelea kwenye uzinzi wako, umepotelea kwenye tabia zako za ulevi, umepotelea kwenye tabia zako za utapeli, umepotelea kwenye tabia zako za umbea, umepotelea kwenye tabia zako za wizi. Yesu anakuita jioni ya leo, rejea kwa Yesu, anakuita. Yesu anakuita kama ukikubali na kutii jioni ya leo, kama yule mtoto wa mwana mpotevu aliporejea kwa baba yake, baba yake alimpokea. Yesu anataka kupokea, Baba anataka kupokea.
Ukiamini jioni ya leo kwamba Yesu anaweza, ukiamini kwa moyo wako wote na kuachilia kwa moyo wako yote vitu vyote ulivyovishikilia, yawezekana ni kiburi chako, yawezekana ni kazi yako, yawezekana ni kazi yako, yawezekana ni pesa unazopata zinakupa kiburi. Ukiachilia vitu vyote unavyovitegemea, utampokea Yesu jioni ya leo na atakuwa mwokozi wa maisha yako. Miaka iliyopita nilikuwa mganga wa kienyeji, nilisikia injili ya Kristo, nikaachilia vitu vyote nilivyokuwa navitegemea, nikaachilia shangazi kaja tano, nikaachilia vifupa vipembe, mifupa ya albino na wasungu, nikaachilia ili nipate Yesu, nikatupa udongo wa kaburi 100, nikavitupa mbali ili nipate Yesu. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Yesu anakuhitaji wewe, Yesu anakuhitaji wewe. Yesu alikuja kwa ajili yako, alikufa msalabani kwa ajili yako. Kama umesikia sauti hii na uko hapa unasema nimesikia, ninahitaji kutubu dhambi zangu, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ikaribie madhabahu hii. Nataka niombe na wewe kwamba huo ndio muujiza wa kwanza ambao Roho Mtakatifu anasema na mimi jioni ya leo. Ikiwa unahitaji kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwamba umesikia na umeamini kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana na ndiye Mwokozi, karibu, nataka niombe na wewe. Yawezekana uko hapa lakini bado unaenda katika utaratibu wa njia zako, unatembea kama unavyopenda wewe. Ukiwa hapa unasikia sauti hii, umetembea kama unavyopenda kwenye tabia zako chafu, na moyo wako jioni hii, kwa maneno haya Roho Mtakatifu aliyezungumza na moyo wako yakiwa yameingia ndani ya moyo wako, na umesikia ya kwamba unahitaji kuokoka, sogea madhabahuni niombe na wewe kabla ya kwenda kwenye maombi mengine. Inua mikono yako juu. Ni nafasi ya upendeleo, na ninataka niseme na wewe, moyo wako, kataa kurahisisha mambo kwenye maisha yako. Kataa kurahisisha mambo kwenye maisha yako. Yesu aliyekuita ana sura ya utakatifu. Yesu aliyekuita ni Mungu mwenye nguvu. Yesu aliyekufa msalabani ni Mungu mwenye upendo. Yesu aliyekufa msalabani ni Mungu mwenye huruma, kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu, anakupenda, ndio maana anasema na wewe, anakupenda, ndio maana anakuonya. Baba wapendaye watoto wake huwarudi na kuwakemea. Yesu anakuita. Sikiliza, sikiliza. Umetembea katika maisha yako vile upendavyo, lakini wakati fulani Mungu alikuokoa kwenye vitanda vya mauti. Ulikuwa hospitali na ulikuwa na hali mbaya ya mauti. Ukiyatambua maneno haya, kumbuka Yesu alikusikia wakati mama yako alilia, alipohangaika na kupiga magoti. Yesu alisikia kwenye vitanda vya mauti, akakutoa kwenye mauti. Ulikuwa huwezi hata kutikisa mkono, ulikuwa huwezi hata kupumua, lakini Yesu aligusa maisha yako. Nataka nikwambie maneno haya yawe uzima kwenye maisha yako. Kataa tabia ya uharibifu kwenye maisha yako. Kataa tabia ya dhambi kwenye maisha yako. Vitanda vya mauti vya Muhimbili vilikukataa, kwa maana Yesu alikupenda. Ni kwa sababu wapo waliosimama. Mama alijitoa kwako, akasimama kwa sababu ya upendo, na tukamwona Mungu amekuinua tena. Kama Yesu alikuita, kataa kwenye tabia za kurudi nyuma kule Misri, kwenye tabia za uharibifu, kwenye tabia za matambiko ama tabia chafu za kila aina ya uchafu. Kataa, sababu Yesu alikuita. Ikiwa Yesu alikuita, alikupenda. Kataa kurudi kwenye tabia za Misri. Misri ndipo ulipokuwa utumwani, ulikuwa unacheza kwenye utumwa wa Misri, utumwa wa dhambi, utumwa wa mateso, na Yesu alikuita kwa sababu amekuchagua. Ukiyasikia maneno haya, ni maneno ya uzima. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote leo, maana nimejiongoza maisha yangu muda mrefu kama nipendavyo, lakini sasa ninageuka, ninatubu dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninakataa shetani na mambo yake yote, ninakataa nguvu ya laana, Ninakataa nguvu ya uchawi kwenye maisha yangu. Ninakataa kila agano lililofungwa kwa vyakula kwenye maisha yangu. Ninakataa kila agano lililofungwa kwa uchawi kwa njia ya ulevi, kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Ninakataa kila nguvu ya dhambi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ee Yesu uliyenichagua, uliyeniita, ninaomba unirehemu, unirehemu, unirehemu.
Naomba unirehemu, Unirehemu.
Ee Yesu unirehemu na nguvu ya dhambi.
Ee Yesu,
Ninalaani kila vileo, kila vinywaji, kila tabia inayochafua ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, shetani, bye bye.
Shetani, shetani, Bye bye.
Shetani, ninakukataa na mambo yako yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Shetani, ninakukataa na mambo yako jina la Yesu
Baba, nimeomba na kushukuru kwa neema ya wokovu wako.
Baba, nimeomba na kushukuru
Kuanzia leo mimi nimeokoka.
kuanzia leo Mimi nimeokoka.
Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu ni na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Mnisikilize kwa makini. Vile mlivyokiri, mmemkiri Yesu kwa kinywa kwa sababu uliamini kwa moyo. Kuanzia sasa maisha yako yamebadilika, ya kale yamepita, umekuwa kiumbe kipya na Mungu. Sikiliza ninachoenda kukitangaza kwako sahihi. Nataka nitangaze kwenye maisha yako, ukiendelea kusimama kwenda mbele na ukikataa kabisa na kuchukia dhambi, hatua zako zitakuwa ni njema, hatua zako zitakuwa ni kubwa, na utaona mafanikio katika ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Inua mikono yako vile vile niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye enzi. Asante kwa ajili ya mtoto wako Yesu. Ninamchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamtenga na nguvu ya dhambi, ninamtenga na nguvu ya mauti, ninamtenga na laana ya mauti, ninamtenga na nguvu ya mauti, ninamtenga na nguvu ya dhambi, ninamtenga na nguvu ya mauti kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mauti katika jina la Yesu Kristo, kila kiambaza cha mauti, kila kiambaza cha mauti, kila kiambaza cha mauti kwa njia ya ulevi, kila mitego iliyotegwa kwa njia ya mauti, kwa njia ya ulevi, kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti aliye hai, toka pepo la ulevi, toka pepo la ulevi, toka pepo la ulevi, toka pepo la mauti, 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 toka agano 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 la mauti, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, vunjika agano, vunjika agano la mauti, agano la mauti, toka agano la mauti, vunjika agano la mauti, agano la ulevi, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, toka, vunjika, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, vunjika agano, vunjika agano, toka wewe pepo, toka mizimu, toka mapepo, toka uchawi, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo la mauti, njia ya ulevi, pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti, toka nje, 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 toka nje. Moto wa Yesu, moto, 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 moto wa Yesu, moto, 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 moto. Baba, ninamtenga na mauti, ninamtenga na nguvu za mauti, ninamtenga na pepo la ulevi, namtenga na nguvu ya mauti, namtenga na nguvu ya mauti, namtenga na nguvu za mauti kwa jina la Yesu. Tenga na nguvu ya mauti, tenga na nguvu ya ulevi, tenga na nguvu ya ulevi, tenga na nguvu ya ulevi. Pepo la ulevi nje, nje, nje kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje pepo la ulevi, toka kila ulicholishwa, toka kila ulicholisha, toka kila uchawi, toka kila uganga, toka kila uchawi, toka nje, toka, toka pepo la ulevi, toka nje pepo la ulevi, toka pepo la mauti, toka nguvu ya mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka, mwachie, toka chama chake, toka chama chake, toka chama chake, toka chama chake, kila uchawi, kila uchawi, Ulioingia kwa vinywaji, kupitia pombe, kupitia ulevi, walionuisha, walionuisha kwa jina la Yesu, vunjika, haribika, toka, haribika, toka, haribika. Kanisa zima, simama kule tunaomba. Toka, ondoka, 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 toka pepo la ulevi, toka nje, toka, toka wewe pepo, toka wewe pepo la ulevi, toka mwachie huru, toka mwachie huru, toka mwachie huru, toka wewe pepo, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti, mauti kupitia ulevi, pepo la mauti kwa njia ya ulevi, toka nje, toka, toka, toka mwachie huru, toka nje, toka, toka, toka mwachie, mwachie, toka, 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 toka mwachie huru, toka, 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 ninakuona, toka, ondoka, panda na uondoke, panda na uondoke, funguka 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 na uondoke, toka, ondoka, toka, ondoka, na kuchoma kwa moto, na kuchoma kwa moto, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka, ondoka, toka, ondoka, pepo la mauti, moto kwa ajili yako, pepo la mauti kupitia ulevi, toka, ondoka, mashakatatata, moto, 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 toka, mwachie huru, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru, moto wa Yesu, moto, moto, na mimi na moto, mimi na moto, mimi na moto, mimi na moto, na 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 mimi na moto, teketeza, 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 funguka mara moja, panda na uondoke, chomoka makaburini, chomoka makaburini, chomoka makaburini, chomoka makaburini, chomoka makaburini, toka pepo la makaburini, toka pepo la makaburini, toka pepo la makaburini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, chomoka, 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 chomoka mara moja, moto, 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 teketeza, moto, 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 toka kwenye kifua, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye kifua, toka kila ulipokaa, toka kwenye ufahamu, toka pepo na kiu yako, toka pepo na kiu yako, kiu iliyopanda ndani yako, toka na kiu yako, toka na kiu yako, toka na kiu yako, kwa jina la Yesu, toka wewe pepo la ulevi, toka na kiu yako, toka na kiu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kisha moto, na mimi na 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 moto, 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 Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu, toka, ondoka, ondoka, toka, ondoka, ondoka, kila alicholishwa, kila alichowezeshwa, toka kwa jina la Yesu.
Ya Baba huyo.
Wewe pepo na damu kwenye tumbo, ili kumezesha pombe, ili kumletea kiu, toka kwa jina la Yesu,
Asante Mungu.
katika jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto, teketeza, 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 na achilia moto, achilia moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na achilia moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, moto kwa jina la Yesu, toka kwenye kitovu hicho, toka kwenye kitovu hicho, kila kitovu kilichokamata ili kufunga mauti na mauti mkategesha kwenye vinywaji, toka, ondoka, toka cha kitovu chake, kila kilipozikwa, kila kilichokamatwa kwa jina la Yesu, toka, ondoka, pepo la mauti, toka pepo la mauti, toka pepo la mauti kwa njia ya ulevi, toka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba yote. Baba.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, tazama ninamtenga mtoto wako toka kwenye vifungo vya dhambi, toka kwenye vifungo vya laana za shetani, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, ninamtenga kuanzia leo, ninamtenga kwa jina la Yesu. Vifungo vya kipepo, nguvu za majini, vifungo vya kichawi, vila vifungo vya kipepo navyoleta mateso ndani yake, navyomrudisha nyuma, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka ufalme wa giza, toka mwachie huru, toka mwachie huru, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, toka we pepo, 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 toka pepo, toka, toka kwa jina la Yesu, toka majini, toka mapepo, toka mapepo, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 teketeza kaza majini, teketeza kaza kipepo, teketeza kaza mapepo, teketeza kaza laana, teketeza magonjwa yenu, teketeza, teketea, toka kwa jina la Yesu, toka kila roho ya mateso, toka kwa jina la Yesu, toka kila nguvu ya dhambi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninamchoka ndani ya damu ya Yesu Kristo, ninamtenga na nguvu ya dhambi, namtenga na nguvu ya laana, namtenga na nguvu ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa mapepo, kila ufalme wa majini unayemkamata kumleta kwenye kutenda dhambi, kwenye kumleta kwenye mateso, toka kwa jina la Yesu, toka Nguvu za giza, toka nguvu ya giza, toka mapepo, toka kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, teketea, haribika, toka, haribika, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, Yesu, moto kwa jina la Yesu, teketea vifungo vya giza, toka mapepo, toka nguvu ya dhambi, toka kila laana za shetani, toka kila mitego, toka, ondoka, ondoka, toka chia maisha yake, toka chia nyumba yake, toka chia maisha yake, toka chia, toka chia ndoa yake, toka wewe pepo, toka kila uchawi, toka kila laana, toka majini, toka haribika, toka haribika, toka haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto, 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 moto kwa jina la Yesu, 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 moto, moto, teketeza moto kwa jina la Yesu Kristo, teketea ufalme wa giza, toka mwache huru, toka mwache huru, toka mwache huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Sante Yesu kwa ajili ya watoto wako, naomba neema yako ya kutosha katikati yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Pigia Yesu makofi mengi. Ayoma, ayoma. Leta. Haleluya, haleluya. Tupo hapa.